Wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa. Na siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana update kuhusiana na mambo yetu haya ya cryptocurrency. Umeona haya mambo ya pesa mtandao, jinsi ya kunufaika, jinsi ya kutengeneza pesa kuhusiana na mambo haya ya cryptocurrency au online business. Sasa kwa siku ya leo somo langu ambalo nitaenda kuwakilisha mbele yenu ni kuhusiana na lile somo nililoliwakilisha jana kuhusiana na dollar arbitrage trading, jinsi ya kuweza kuingiza pesa kupitia ile dollar arbitrage trading. Sasa hapa kuna vitu nataka ni update. Nielezee kidogo kuhusiana na hii dollar arbitrage trading, uhalisia wake kabisa, kwa sababu kuna watu wamenifuata inbox wamefanya hivyo, lakini matokeo hawakuyapata kama vile ambavyo mimi nimeonyesha hapo. Sasa nataka nielezee kwa namna moja au nyingine jinsi ya kufanya na jinsi inavyokuwa katika mambo haya ya masuala ya kununua na kuuza. Sasa kama kawaida, utakuja sehemu hii walikoandika hapo asset, utabofya hapa sehemu hii ya asset. Ukishabofya hapo kwenye asset itafunguka namna hii. Ikishafunguka utaenda kwenye ile sehemu yetu ya deposit ili tuweze kuingia kwenye ule uwanja wa kuweza kufanya nini? Kufanya deposit. Hapa kwa ajili ya kudeposit utaipata ile sehemu. Kwa hiyo maeneo haya hapo walikoandika deposit hapo utabofya. Ukishabofya namna hii itafunguka. Ikishafunguka hapo utakuja sehemu hii ambako wameandika one click buy ambayo ni recommended, ile sehemu ya jana, ili tuweze kuonyesha sasa uhalisia kwamba jinsi mambo yanavyokuwa hapa, kwa nini unapata matokeo madogo, ili uweze kujua na ujue kwa sababu gani napata matokeo madogo wakati ninapokwenda kununua USDT. Sasa hapa kwanza, hii ratio ambayo unaiona wameiandika hawa watu wa Bybit maeneo haya hapa. Umeona, ukikliki kwenye hii alama ya kuuliza utaona maelezo yao hapa wameweka kwamba anakuambia the price displayed does not include the transaction fee. Please note that the actual price may deviate slightly based on the transaction fee charged by your issuing bank. Kwa hiyo hapa nakwambia kwamba hiyo rate unaiona hapo, hiyo haijumuishi makato, haijumuishi ada za miamala. Umeona, kwa sababu unapofanya miamala kuna ada unalipia. Sasa anakwambia la price au thamani ya coin husika au ya token utakayo, ya pesa utakayo, ya kiasi utakachotumia kwa ajili ya kununua hizo USDT, umeona, kwa kutumia dola inaweza ikabadilika kidogo kutokana na makato ambayo yatatozwa kutoka kwenye hiyo benki ambayo unatumia, kutoka kwenye hiyo njia ya payment method utakayotumia kwa ajili ya kufanya malipo. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukashangaa unanunua labda unanunua za dola 100 au dola 1,000 utapata USDT hizo hapo 1,041, lakini sasa kwa sababu dola inakuwa ina change, kwa hiyo unaweza ukashangaa dola yako hizo dola 1,000 labda kule wao wakapokea, umeandika dola 1,000 lakini ukaona ina deviate kutokana na makato, transaction fee na nini, kwa hiyo unaweza ukapata pungufu. Na pia vile vile katika kuuza na kununua, siku zote watu wanafata sheria ile ambayo ipo kwenye P2P ndani ya Binance. Kwa mfano, unaona kwenye Binance walivyoandika pale kuna buy na sell, na hata huko kwenye Bybit procedure ni hizo hizo kwamba buy, mara nyingi mtu unaponunua kutoka kwa wakala au kutoka kwenye taasisi fulani au kutoka kwenye nini, kwa sababu unanunua kwa bei ya juu, kwamba yeye anakuuzia kwa bei ya juu, na utakapoenda kuuza atakuuzia, yani wewe utauza kwa bei ya chini, yani atanunua kwako kwa bei ya chini. Umeona? Kwa mfano unaweza ukanunua labda USDT kwa bei ya shilingi labda dola 1.2, unaweza ukanunua hivyo USDT za shilingi dola 1.2 hapo una buy, manake wewe unanunua kwa yule mtu kwa bei hiyo, manake hapo unafanyaje? Una buy ya dola US, yani atakuuzia USDT moja atakuuzia kwa shilingi dola 1.2, manake yeye anataka apate faida, kwa hiyo atapata faida 0.2, hiyo faida yake. Umeona? Sasa wewe unapoenda kuseli ile USDT yako, umeona, au unapoenda kuseli zile tokeni zako ili uweze kupata fiat, atakuuzia kwa bei, yani yeye atanunua kutoka kwako labda kwa bei ya dola moja aidha pointi zero tano. Umeona, anaweza akanunua kwa bei hiyo, umeona kwamba dola 1.05. Kumbuka yeye wewe ulinunua kwake USDT moja kwa dola 1.2 na utaenda kuuza kwake kwa dola 1.05. Yaani kama vile jinsi ilivyo kwenye Binance na hata huku nako inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo unaweza ukaandika 1000 wakwambia unapata USDT hizo, umeona USDT hizo. Sawa, unaweza ukaja ukapata, lakini kutokana na makato na nini unaweza isiwe kiasi hichi kama walivyosema, kikadeviate kidogo, kikabadilika, labda ukapata 1021. Maana kuna watu wamefanya hapa, mtu alikuwa na USDT zake, umeona, mtu alikuwa na USDT zake labda dola 100 kwenye hii Bybit, alivyokuja kuuza hapa, umeona, akapata dola pungufu na ile ambavyo tulivyopiga sisi, umeona, kwa sababu bei hapa wameandika kwamba USDT moja ni sawasawa na dola 1.2. Manake hapa sasa unaenda kuuza. Kumbuka unapoenda kuuza, yule unayemuuzia utamuuzia kwa bei ya chini kidogo. Kwa mfano unauza USDT 100. Umeona, kwa hizi USDT 100, manake unaweza ukashangaa kule wewe unapata, unauza USDT kupata dola, si ndio? Unauza USDT kupata dola, ukapata dola labda 99, ukapata dola 99, ukapata labda dola 99, umeona, tisa tisa pointi labda tano, umeona. Kwa hiyo manake wewe umeuza USDT hizo, lakini ukapata dola hizi hapa, umeona. Kwa hivi ndivyo jinsi inavyokuwa. Na pia vile vile hata ukija hapa, kwa mfano labda wewe unataka kubuy, tuseme turudi hapa kwenye buy, niwaonyeshe kitu kingine kinachosababisha labda mtu ushindwe kupata ile exactly kabisa ya kiasi kile ambacho wewe unataka. Tubofye buy hapo. Ehe, hapa nipo kwenye buy. Kwa mfano nataka ni buy za dola 1000, maanake wananiambia nitapata USDT hizo. Kwa hiyo nikibofya next, maanake atanipeleka kwenye zile payment method ambazo zilizokuwepo. Na pia huko kwenye hizi payment method utakazokuwa unatumia, pia vile vile kuna rate zao. Maanake kila benki inakuwa na rate, na ndio maana pale wakasema kwamba ile price ambayo iko pale, ile rate, mahusiano yaliyokuwepo pale yako tofauti. Umeona? Kwa mfano hapa ukitumia benki kadi wao wanasema zero fee. Umeona? Zero fee. Umeona nani hawa hizi wamezipa zero fee, manake Google Pay ni zero fee, manake zero fee manake hautolipa fee yoyote. Umeona? Ukija hapa benki kadi zero fee. Sasa ukija kwenye benki kadi umeona rate walioweka hapo, au kwenye Google Pay umeona rate yao, manake ni kwamba dola, manake hii hapa manake ni dola 1.0284 ni sawa sawa na USDT moja. Umeona? Kwa hiyo hapo tayari USDT imeshafuka thamani, manake dola iko juu kuliko USDT. Na hapa kwenye benki kadi manake kama utatumia dola, manake unaona hapa dola 1.03 ni sawa sawa na USDT moja. Kwa mfano labda unauza USDT sasa labda 1000, tutoke hapo tutumie hiyo rate. Kwa mfano labda unauza USDT 1000, umeona, labda unazo USDT 100. Kwa hiyo ukiuza USDT 100 kwa rate hii ambayo wamekuandikia hapa kwamba USDT USDT 100 ni sawa na dola moja, US dola moja sawa na USDT moja, yani dola 1.0. Kwa hiyo ukizidisha mara moja 1.0, ngoja kwanza tufanye mahesabu hapa. Hapa tunaona uhusiano wetu kwamba dola moja na hapa kuna dola na kuna USDT. USDT anasema kwamba dola moja, yani USDT moja ni sawa na dola 1.0, umeona pale sijui mbili ngapi pale pointi, tuchukue labda ya benki kadi pointi moja moja pointi zero tatu zero tatu nane, sawa. Haya, turudi tena hapa. Haya, hapa kuna dola shillings na hapa kuna USDT. Umeona? Haya, USDT moja ni sawa na dola 1.030, umeona zero tatu hapa zero labda sijui kiasi gani kwa umeona. Sasa kwa mfano we una USDT 1000 au USDT 100, umeona. Kwa hiyo ukija ukiuza, je, utapata dola ngapi? Kwa hiyo hapa manake utatakiwa uchukue hii rate uzidishe na hiyo hapo, alafu uje ugawanye kwa moja. Kwa hiyo kwa mfano hapa sasa mimi nitakachofanya, nitachukua labda nataka kuuza hapa, nataka kununua labda USDT 1000. Kwa hiyo nitazidisha mara ile rate 1.0 zero tatu zero nane nne zero tatu zero nane nne. Umeona? Maanake nitakuja kupata, umeona, nikinunua USDT za dola 1000 kutokana na makato ya huko, maanake pale si mimi nimeweka dola 1000, sitopata zile USDT walizoandika elfu moja, 1041, umeona, bali nitakuja kupata USDT hizi hapa. Umeona, nitakuja kupata USDT hizi hapa. Hizi ndo kwa dola 1000, maanake kwa dola 1000 utapata USDT hizo hapo. Hiyo kutokana na nini? Bank transfer. Umeona makato yao. Kwa hiyo ukitumia njia nyingine pia unakuja kuona makato na hapo sasa. Hiyo pia ukija ukijumlisha na transaction fee unakuja kuona inakuwa tofauti kidogo. Umeona? Kwa hiyo hata za dola 100 ukinunua utakuja kuona, umeona? Na halikadhalika hata ukija kuuza vile vile, ukija kuuza kwa mfano hapo tu, ukibofya pale seli hapa unanunua. Umeona? Hapa unanunua. Hapa unanunua na kila payment method hapa ina rate yake. Umeona? Haya. Ukija kwenye kuseli hapo, labda unataka za dola 100 hapa sasa hawawezi kukupeleka kule kwa ajili ya kuweza kuona zile rate mpaka hapa kwenye balance yako iwepo USDT ndo utakuja kuona zile nani. Kwa hiyo hapa tungeenda kule tungeona pia kwenye payment method zao wana rate namna gani. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka nielezee kwamba sio lazima ununue USDT. Una uwezo wa kununua token yoyote ambayo una uwezo wa kuinunua, ukaja ukaihold, unaisubiria ikipanda thamani, unakuja unauza. Umeona, unanunua kwa dola. Kwa mfano hapa una uwezo wa kubadilisha token kwenye hii Bybit, unaweza ukabadilisha token. Umeona, kwa mfano labda hapa unataka kununua hapa maana yake inamaanisha kwamba unataka kununua USDT kwa kutumia dola, sawa. Sasa kama unataka, unaweza ukatumia dola hizo hizo kununua token nyingine. Kwa mfano Unaweza ukabadilisha pale, badala ya USDT ukanunua labda BTC au ukanunua yani crypto ambayo inabadilika, umeona, kutokana na nini. Ukiona crypto fulani imeshuka, unakuja unainunua kwa dola, umeona. Kwa mfano hapo utabadilisha hapo, umeona, utabadilisha, utapata list ya coin ambazo una uwezo wa kuzinunua. Umeona, hizi zote ni token ambazo unaweza ukazinunua, umeona, ukazinunua kwa kutumia dola. Kwa mfano labda unataka coin gani, umeona, kama BTC, ukabofya hapo BTC, umeona, utaona itabadilika pale, maanake unatumia dola kununua BTC. Hiyo natolea mfano tu, dola kununua BTC, umeona. Kwa labda ukiweka za dola 100, za dola 1,000 hapo, unaona dola 100 utapata BTC hizo hapo, dola 1,000 utapata BTC hizo hapo, umeona, ukichanganya na makato na nini. Kwa hiyo ukija hapo ukibofya utakuja kuona rate zao. Kwa hiyo maanake hapo unatumia dola kununua BTC. Tukumbuke BTC hii ni coin ambayo inapanda na kushuka, umeona. Kwa hiyo hapa wao wanakupa umeona, wanakupa nini? Wanakupa rate zao za kununulia kwamba dola hizo hapo, umeona, wanakwambia kwamba BTC moja ni sawa sawa na dola hizo hapo, dola 69,126. Umeona, dola 69,011, umeona. Kwa hiyo wewe unakuja kununua, kwa mfano ukinunua hapa kwa kutumia balance hiyo ya dola ambayo umeiweka kwenye Bybit exchange yako, hii ni fiat, umeona, utakuja watakuuzia kwa rate ile ambayo ipo, lakini kwa kutumia hizi bank pay rate zao zinakuwa ni kubwa kabisa, umeona. Kwa sasa wewe utaangalia njia nzuri ya kuweza kununua kama utatumia hii, utakuja kudeposit dola kwenye Bybit exchange yako kwa kutumia kadi, alafu ndo uweze kununua, au utatumia hizi njia nyingine, lakini hizi njia nyingine wanasema zina zero fee. Kwa hiyo utakuja utanunua BTC, baada hapo BTC ukiona imepanda unakuja unaiuza. Umeona? Lakini tukumbuka umenunua kwa kutumia nini? Umenunua kwa kutumia dola. Umeona hizi wao, umeona rate walizotoa huku Bybit kwamba BTC moja sawa sawa na dola 66,400 na ngapi, umeona? Kwa hiyo unaona kidogo rate zao na kule rate za kwenye benki zinatofautiana. Kwa hiyo hiki ndio update ambayo nilitaka nitoe ili watu waweze kufahamu, kwa sababu kuna watu wamefanya kwa uhalisia lakini wanaona hawapati matokeo yale ambayo tumeyaelezea kwenye ile video. Kwa hiyo sasa nikaona ngoja niandae update ili kuwaelezea watu vizuri zaidi waweze kufahamu na kujua, hata kama unapokuwa unanunua basi ujue kwamba jinsi hizi biashara za kubuy na kusell jinsi zinavyoenda. Na pia sio lazima ununue USDT, unaweza ukanunua token yoyote ambayo unaona inafanya vizuri, inapanda na kushuka kwa haraka, umeona. Kwa hiyo unaweza ukainunua ukaihold. Njia zipo nyingi, unaweza ukanunua kwa kutumia crypto, unaweza kwa kununua kwa kutumia dola, ni wewe mwenyewe unavyotaka. Kwa hiyo hii ndio update ambayo nimeona ngoja niitoe kwenu ili watu muweze kuielewa hii one click buy inamaanisha vipi. Mfumo na njia za kununua na kuuza ni vile vile kama vile ilivyo kwenye Binance, lakini hapa unatumia dola. Mara nyingi tunaponunua USDT au tunaponunua token yoyote kwa maagency au kwa mawakala au kwenye benki, basi wao wanakuuzia kwa bei ya juu ili wapate faida, na anapokuja kuuza, wewe unapoenda kuuza unauza kwa bei ya chini ili yani wananunua kwako kwa bei ya chini ili wasipate hasara, umeona. Kwa hiyo wewe kama unazo nyingi, maanake wewe kwako inakuwa ni faida zaidi, na ndivyo ilivyo kwenye mambo ya cryptocurrency. Kwenye cryptocurrency sisi huwa tunaangalia jinsi ya kuzalisha hizi token kuwa tunazo nyingi zaidi. Kwa mfano kama USDT, labda kama unafanya trading au unafanya holding, una ma USDT ya kutosha. Kwa hiyo hata ukienda kuuza kwa wakala kwa bei ya chini haujapoteza kitu kwa sababu unazo nyingi, umeona. Kwa Kwa hivyo ndivyo jinsi ilivyo, na pia unaweza ukanunua token ambayo inapanda na kushuka, ukaihold, ukiona imepanda unakuja kuiuza na kuingiza faida nzuri. Kwa hiyo ndio update ambayo nimeona niwape ndugu zangu ili muweze kuelewa, tusije tukaanza kulaumiana usema bwana unafundisha vitu vya uongo sijui nini, lakini tumeona hapa sehemu zote kunakuwa na makato. Payment method walizoziweka hapa, hizo Visa card au Mastercard zinakuwa na makato yao pia, zinakuwa na rate zao pia. Hii walioiweka hapa watu wa Bybit wao wameiweka ambayo ile ambayo haina makato, na wameweka kutokana na wao wanavyoona manake, na pia wakatoa tahadhari hapo kwamba hii rate unaiona hapa haihusiani na masuala ya transaction fee, na pia price inaweza ikadeviate kutokana na payment method utakayoitumia katika kununua au katika kuuza. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.